Kama NMB, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa mstari wa mbele kwa kipindi kirefu kushirikiana na serikali kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za jamii na hususan kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Lakini pia yanapotokea majanga makubwa ambayo yanagusa watu wengi. Ujio wetu mahali hapa ni kwa ajili ya kukabidhi msaada kama alivyozungumza mkurugenzi wetu wa halmashauri. Kama nilivyosema, kwa miaka mingi tumekuwa tukifadhili miradi mbalimbali ya serikali, ya wananchi, ya jamii, lakini tumejikita zaidi kwenye sekta hizi kubwa mbili, na mpaka hivi ninavyoongea, kwa mwaka huu tulikuwa tumetenga zaidi ya bilioni 1, tumeshatoa zaidi ya milioni 800 nchi nzima. Lakini kwa miaka 7 mfululizo tumekuwa tunatoa zaidi ya bilioni 1 kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia jamii kwenye sekta hizi ambazo nimezisema. Tunafahamu changamoto za sekta ya afya, tunafahamu changamoto za sekta ya elimu. Lakini pia tunafahamu juhudi kubwa sana ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Madarasa mengi yamejengwa, zahanati nyingi zimejengwa. Sasa sisi kama wadau wa maendeleo hatuwezi kuangalia tu juhudi za serikali hizi, lazima tuunge mkono. Kwa upande wa shule ya Mingoto tutachangia mabati 158, yote yakiwa na thamani ya shilingi milioni 5. Lakini kwa upande wa hospitali yetu na zahanati yetu ya kituo chetu cha afya cha Kachwamba, tutakabidhi magodoro, vitanda vya kulalia wagonjwa, pia na kitanda kimoja kwa ajili ya kujifungulia kina mama wajawazito na mashuka 50. Hivi vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5 pia. Kwa upande wa uwanja wetu ambao tunaujenga wa wilaya ya Chato, tutakukabidhi mifuko 500 ya sementi pamoja na matofali 13,334. Hivi vyote vikiwa na jumla ya shilingi thamani ya shilingi milioni 30. Ni matumaini yangu kwamba vifaa hivi havitamaliza matatizo yote, lakini vitapunguza kidogo. Na sisi kama benki ambayo kubwa kwenye nchi tunafanya kazi na biashara. Biashara zetu tunafanya na wananchi. Kwa hiyo kurudisha sehemu ya mapato yetu kwenye jamii ni utamaduni wetu, na tutafanya hivyo kila hali itakavyoimarika, kwa sababu bila wananchi hawa pia sisi kama benki tusingeweza kufanya biashara.
Lakini pamoja na hivyo, mnatambua pia kwamba na nyinyi mpo ndani ya jamii, mna wajibu wa kuweza kuisaidia jamii. Niseme kwamba nitakuwa niko tayari kuweza kuvipokea vifaa hivi vya afya pamoja na mabati na vifaa vya ujenzi, lakini mimi nikuhakikishie kwamba vifaa hivi tutavitumia vizuri, na kwa kweli tutahakikisha kwamba msaada huu tunaoendelea kuupata basi tutaendelea kuutumia vizuri kuhakikisha kwamba jamii inaweza kunufaika navyo.
Hiki ambacho mmekitoa, mimi kama mwenyekiti naahidi kukitumia vizuri na wananchi wetu wa wilaya ya Chato, lakini pia kwenye fedha za uwanja pamoja na simenti, kwa sababu kule mmetoa simenti na tofali, mimi naamini vitafanya kazi vizuri na vitakuwa vimeongeza mkali wa uwanja wetu ili uweze kukamilika. Lakini mahitaji ya uwanja, injinia hapa ambaye ni mkuu wetu wa wilaya anaona uwanja bado unahitaji mahitaji mengi.
Kwa hiyo moja ya mikakati ya kuimarisha afya, kukuza vipaji ni pamoja na kuwa unaweza kuona mbunge alianzisha hapa Karimani Cup. Hatuna viwanja vingi, lakini viko viwanja vya kuanzia kwenye ngazi ya kata, vijiji, lakini kunatakiwa kuwe na kiwanja basi ambacho kinaweza kuhitimisha fainali, kinaweza kuhitimisha mashindano mengine, mkaitisha mashindano mengine. Kwa hiyo hatua ya uwanja, tunawashukuru wazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia benki pia ya CRDB walimchangia milioni 50 za kuanzia, lakini wadau tofauti tofauti, NMB mmekuja, mmeendelea kutuchangia na wametushauri kama alivyoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja unaenda kwa hatua kutokana na michango ya wadau mbalimbali wa maendeleo, ukiwemo halmashauri yenyewe. Hatua tulionao kwa maana ya pichi tayari Tumeanza kujenga fence, tutakuja majukwaa. Lengo la kwanza ni kuimarisha na kuboresha afya na kukuza vipaji.